Matatizo, ukabila, chuki, Ford Kenya, Ford Kenya, Wetangula, Wetangula.
Naam.
Barikiwa, barikiwa.
Na mtazamaji, hatimaye gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ameanza ziara yake upande wa Western Kenya, na kwenye hii video nataka nikuoneshe vile George Natembeya amepokelewa na maelfu ya watu kutoka upande wa Western Kenya. Amekuwa Vihiga, amekuwa Kakamega na sehemu tofauti tofauti. Nataka nikuoneshe tu vile watu wanaendelea kumpokea George Natembeya baada ya kukamatwa juzi ama siku chache ambazo zimepita na kuweza kuachiliwa. Watu wanazidi kumpenda zaidi George Natembeya, na nilikwambia kwamba serikali ambao walimshika George Natembeya walimuongezea umaarufu zaidi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wa Western Kenya wanamsikiza George Natembeya zaidi mara 100 kuliko vile wanamsikiza mtu kama Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula, kwa sababu George Natembeya amekuwa akisema kwamba hawa watu wamekuwa kwa uongozi kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 30, lakini hakuna maendeleo Western Kenya, na anasema kwamba ni wakati Western Kenya ianze kupata maendeleo. So kabla hajaribu muda wako sana, kwanza mtazame King of Western Kenya ama Kingpin wa Western Kenya George Natembeya akizungumza, halafu tuendelee.
Muko wazima, muko chonjo. Sisi tumesema sasa lazima tujipange, si ndio? Kuna wale ambao wakiona tukijipanga wanakasirika, wanaleta makasiriko, hawataki Muluya ainuke juu, si ndio? Na mimi nimesema nimejitolea, wakati huu lazima Mluya afike kwa ile meza, wapende wasipende, si ndio? 27 kwenda mbele, tunajipanga watu wetu, si ndio? Sisi mkoa wa Magharibi umaskini umekita mizizi huku. Factory zote zetu zimefanya nini? Zimekufa, si ndio? Mumias ilikufa, Nzoia imekufa, kila kitu imekufa, si ndio? Sisi tunafanya kazi ya kuchimbia watu makaburi, kupalilia mahindi ya watu, kukua mawatchmen Nairobi, kukua mayaya Nairobi. Umaskini umetumaliza na tuko watu wengi, si ndio? Sasa watu wetu, mkiona mambo ambayo inafanyika hii yote ni kwa sababu inaongea lugha ya mwananchi. Nyinyi mtasimama na sisi, mtasimama na sisi. Unajua hawa jamaa wametupimiwa hela, hawataki hata tusimame mahali popote. Sasa mimi nawasalimia nikienda, si ndio? Umaskini, ukosefu wa ajira, njaa, kubaguliwa. Asante sana.
Maana sisi hatutishwi. Na mimi ni mtu mwadilifu, nimefanya kazi kwa serikali miaka 26, hakuna hata siku moja kumekuwa na audit query. Anatembea anaulizwa aliiba nini, hakuna hiyo, hakuna hiyo ujanja hiyo. Basi tutafutie maneno kuja kutuwekea maneno tuwatupake matope, waanze kuharasi watu hapa. Ndio mimi sitakubali, sitakubali. Na nimesema mtu akiwekea mimi mambo, nitaweka Roho Mtakatifu mbele. Yeye apambane na Mungu kwanza, si ndio? Na sisi wote tunapiga magoti tunaomba Mungu na Mungu huwa anatusikia. Usitendee mtu udhalifu kwa sababu uko na nguvu. Hii taifa la Kenya ni letu sisi wote, sio la watu wachache. Hapana, hakuna mtu ambaye ako na title deed ya taifa la Kenya. Sisi wote tunamiliki taifa la Kenya in equal shares. Hata hapa Trans Nzoia, hii Trans Nzoia sio yangu, Trans Nzoia ni yetu sisi sote, ndio? Umenichagua tu kama kwa kiongozi kwa sasa, itafika wakati mimi napatia mtu mwingine. Mimi nitaanza kuringaringa hapa na kuanza kuwapimia nyinyi hewa kwa sababu mimi ni gavana? Hapana, hiyo sio ungwana hata kidogo. Kwa hivyo wale wa jamaa ambao mko Nairobi, sikia bwana, sisi hatutaki maneno yenu hiyo. Sikizeni bwana, wachana na maneno yenu hiyo bwana. Na wale maofisa wa serikali ambao wamepewa jukumu ya kulinda Wakenya wote, linda Wakenya wote. Hapana tumia nafasi hiyo kupiga siasa na kunyanyasa watu wengine. Hata wewe ukifinya watu, itafika siku moja utaretire, utaenda nyumbani. Na kama umetenda uhalifu, umefinya sisi, hata ukiretire tutakufuata mahali huko, ndio tuone nani atakutetea wewe huko, hiyo mabunduki uko kama utakuwa nayo ama namna gani, watu wetu? We must run this country with justice na haki. Taifa ambalo halina haki, hakuna taifa hapo, itakuwa nchi ya kiimla. Balaba tumefoja niwaambie.
Mtazamaji, huyo ni Gavana George Natembeya. Nilikuambia kwamba huyu ndio mtu pekee ambaye anatingiza William Samoei Ruto Western Kenya, na ndio mtu pekee ambaye wameshindwa kudili naye kwa sababu the more anamsumbua, the more anazidi kupata wa maarufu tena zaidi. Lakini Jambo ambalo linafanya George Natembeya apendwe na watu kutoka Western Kenya ni kwa sababu ya vile anazungumza ukweli, mtazamaji wangu, kwa sababu George Natembeya amekuwa akiikosoa serikali ya William Samoei Ruto na serikali ya kina Mudavadi na Wetangula, akiwaambia ukweli wa mambo.
Hii Kenya hii msipochunga watu wetu miaka ingine pia tutakuwa na taifa la Kenya. Wajumbe wote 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 wa Kenya wote wanaogopa rais kweli kweli. Hakuna mwenye anaweza kuambia Rais Ruto kitu. Wote wote sio wamepewa nini? Wanapewa pesa kujenga masoko, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kujenga barabara, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kwenda kujenga mahospitali, kazi ya gavana. Sasa kazi yao ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, plan fucking. Mpaka siku gani? Saa hizi wamekwamilia shilingi bilioni 10 ya kujenga mabarabara. Hati wabunge wapewe pesa waweke kwa kera wakule hiyo pesa. Nyinyi mtakubali kweli? Na sisi kama gavana tumesema kama hiyo pesa ya kujenga barabara hatupewi, hata hiyo budget wakae nayo tufunge makaunti tukae. Kuliko kujifanya kwamba kuna serikali ya kaunti na sisi kuna kila siku tunabeba bakuli kwenda kuomba pesa. Kwamba na hiyo pesa ni wananchi wametoa ushuru. Sisi Mheshimiwa Rais hatupembelezani na wewe tena. We are not doing it. Fanya kazi vile katiba inasema. Fanya kazi vile katiba inasema, si ndio? Tuko na commission ya revenue allocation ambao wanaangalia kikapu ya serikali, wanasema hii pesa kiasi inaenda kwa national government, hii inaenda kwa county government. Hiyo proposal ikienda kwa National Assembly, wabunge wanakatakata pesa ya county yote, wanapunguza na kubaki karibu na zero. Hatukubali. Kama watu hawataki counties, watuambie hawataki counties, we close down, we forget.
So mtazamaji, hiyo ndio shida kubwa ambayo serikali na wako naye na George Natembeya, kwa sababu anaambia watu ukweli na anaonekana kwamba ako upande wa watu. Anaonekana kwamba yeye apendi kabisa wananchi wakisumbuliwa. Yeye ni mtu ambaye amekuwa akitetea wananchi, na ndiyo sababu kubwa ambayo unaona serikali na watu ambao wako kwa serikali hawampendi kabisa, kwa sababu anaongea maneno ambayo yanawafurahisha watu, anaongea akiwa upande wa watu na kuwafurahisha watu. Na unajua viongozi wengi wakichaguliwa huwa wanaanza kumfurahisha party leader ama kiongozi ambaye wanamuangalia mbele. Kama ni watu wa Kenya Kwanza, watu wanamfurahisha Ruto. Kama ni watu wa Azimio, watu wanamfurahisha Raila Odinga. Lakini kuna wale wachache tu kama George Natembeya ambao wanaamua kumwasikiza watu ambao waliwapigia kura, kwa sababu mtazamaji wangu, nimekuambia ukweli wa mambo kwamba ukiona kama mtu kama mbunge ukimchagua hawezi kukusikiza tena, bora tu umeshamweka pale, hata kusikiza tena. Atakuja the last 2 months, 2 years, aanze kujifanya kutembelea, kukunywa chai na wewe huko kwa local hotels na kuanza kuinteract na wewe, ndio umpigie kura tena akiitisha tena. Ukishampigia anaenda tena anaanza kumsikiza mtu mwingine. Lakini George Natembeya anaonekana kusimama na watu wa Western Kenya ama watu wa Trans Nzoia ambao walimpigia kura, anaonekana kutosikiza vile amekuwa akiambiwa na hao watu wengine kama serikali na watu ambao wako juu yake. Lakini hiyo ndio nzuri, kwa sababu ukiwa na watu bila shaka hauwezi ukasumbuka hata kidogo. Bora uwe na watu kuliko uwe na kiongozi, kwa sababu kiongozi anaweza akakusaliti, lakini watu hawawezi wakakusaliti as long as wanaona wakuwafanyia kazi. Sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.